Ni mchezo mzuri, lakini ni mchezo ambao ulitawala kimbinu zaidi sana, kwa sababu ukitazama si mchezo ambao alikuwa bora ndo alifanya vizuri, lakini mbinu alizokuja nazo kwenye ubora ndo ambazo zilifanya kwenye ubora sana, kwa sababu ukitazama nadhani kocha Steve Barker alisoma vizuri Yanga, akagundua kwamba Yanga mapungufu yao yako kwenye eneo kwanza transition yao. Mara nyingi sana wao wamekuwa wakianzia kuanzia kwa goalkeeper kwenda katikati mwa uwanja. Hapa ndo kuna engine kubwa sana ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kocha Steve Barker akagundua kabisa kwamba kwenye ile eneo nikiweka viungo wengi ambao wana uwezo wa kudrive mpira kwenda mbele, inawezekana nikapunguza yale matatizo ambayo yatapatikana kutokana na timu ya Yanga kwa sababu watadominate katikati mwa uwanja. Na ukitazama alichokifanya, akaweka watu pale kwenye lile eneo. Kante akamweka kwenye lile eneo ambayo tunajua kabisa Kante ni mzuri kwenye kukaba, lakini pia ni mzuri kwenye kufanya ile mipira kwenda mbele kwa sababu passing skills zake iko kwenye ubora sana. Lakini kitu kingine ambacho alifanikiwa ni kuwaweka Anicet Oura pamoja na Ino mbele wakati Simba ikiwa imepoteza mpira. Manake wao ndo wanaanza kupressure pale kuanzia kwa mabeki wa Yanga ambapo wanaanza transition yao. Na hii ilisababisha kwa sababu ukiona wachezaji kama Ino pamoja na Anicet Oura, maana yake ni kwamba hata beki anapokuwa na mpira mara nyingi anakosa ile kujiamini kwamba anajua nikipoteza mpira katika gharama yote ile naweza kuadhibiwa kwa sababu hao wachezaji ni wazuri sana kwenye 1v1. Anicet Oura yuko vizuri sana, lakini pia kwenye kukimbia wote hawa ni wazuri sana. Lakini pia kwenye nguvu wote hawa ni wazuri sana. Kwa hiyo kilichokuwepo jana ni kwamba dabi jana imetawaliwa kimbinu zaidi sana, na mbinu ambayo ilitawala ilikuwa ni kocha Steve Barker aliingia bora sana, kwa sababu yeye ndio alikuwa underdog kabla hata ya mchezo, lakini aliingia bora na ameonyesha mchezo mzuri sana ambao jana nadhani watu wengi sana wataendelea kuwa na ile doubt ya kwamba kocha wa kikosi cha Yanga Gonzales kuna kitu ambacho amekipunguza kwa Yanga hii, kwa sababu hata wachezaji kuwatazama kina Max Nzengeli si wale Max ambao tumemzoea kwenye msimu uliopita. Hata Pacome ambaye jana hakuwepo, lakini katika msimu huu tunaozungumza hajana performance bora ambayo tumezoea kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani jana Steve Barker alimuini sana Gonzales kwenye eneo la kwenye kwamba sisi tunafanya transition na namna gani, wakati hatuna mpira tunaenda kwa namna gani. Walikuwa na kaba man to man Simba.
Ukiangalia Young Africans kwa kosa hao wachezaji inaweza kuwa ni sababu ya wao kuweza kupoteza mchezo wa jana.
Nadhani si sababu. Nadhani kitu kikubwa tu ilikuwa ni plani ya kocha alikuwa anaingia kwa namna ipi, kwa sababu kwanza Yanga alikuwa ni favorite kwenye mchezo. Maanake alikuwa na vitu vingi sana. Yaani Yanga ukitazama kabla ya mchezo ulikuwa unaiona Yanga imekamilika kwa kila idara. Yaani ukitazama Yanga ichezi kwa mchezaji mmoja mmoja. Of course kuna umuhimu wa Pacome uwanjani, lakini Yanga inacheza kitimu sana. Yaani inawezekana usimuone Pacome, lakini ile mbinu ambazo kocha atakuja nazo unaweza ukashuhudia Yanga ikicheza vizuri. Yaani kuna wakati unashuhudia Yanga ambayo ndani kwa Pacome lakini Yanga inacheza vibaya, kwa sababu wakati mwingine ni timu anayokutana nayo mbinu zao amekuja kwa namna gani. Lakini kikubwa ambacho jana kimeiangusha Yanga ni mbinu za kocha aliokuja nazo. Nadhani kocha Gonzales kuna kitu anahitaji kukiongeza kwa asilimia kubwa sana. Sidhani kama Yanga wachezaji waliokuwa nao wanahitaji sana kuwa kwenye eneo la kujilinda kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni kama anawapunguzia majukumu wachezaji wengine kama Max Nzengeli ambao mara nyingi sana anapenda kwenda mbele. Kwa hiyo unapompa nafasi ya yeye kuwa zaidi kukaa kwenye eneo la ulinzi, maana yake unampunguzia yale majukumu ambayo tunaweza tukamzungumzia kama mtu Max Nzengeli. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kukosekana kwa baadhi ya wachezaji haio sababu, lakini ni mbinu ambazo amekuwa nazo kocha Gonzales ndio ambazo zinasababisha ukiona Yanga hii ambayo tunaiona sasa.
Mwamuzi jana kwa ujumla, goli lile la Simba, kwanza unakubaliana ni goli au sio goli, na uchezeshaji kwa ujumla waamuzi imekuwa ni changamoto sana, unazungumziaje?
Nadhani watu wengi wanazungumzia goli la Simba tu, lakini kulikuwa kuna offside ya Dube kama uliona. Ukitazama kwenye ile tukio unaona kabisa Dube alikuwa onside, hakuwa offside. Lakini mwamuzi alionyesha kwamba ni offside. Lakini pia kwenye tukio la Simba lilikuwa ni goli halali kabisa, kwa sababu wakati ana attempt, watu wengi wanasema alishika ule mpira, lakini tazama namna ambavyo mwalimu alikuwa anapiga kile kichwa. Utazame, je, mkono wa mwalimu ulipikaje mpaka pale anaenda kupiga kile kichwa ambacho alikipiga. Lakini pia kwenye rebound ya pili unaona kabisa hakukuwa na tatizo lolote. Kwenye kama ilikuwa ni offside, kwa mimi ilikuwa ni clear goal, haikuwa offside kwa sababu aliua offside alikuwa ni Mwamnyeto. Wakati mwalimu anarudi ndani, wakati Anicet Oura ana drive kule tena ndani ili apige cross, Mwamnyeto alirudi chini, ambapo wakati anarudi chini alizidi sana, akamwacha mwalimu akiwa yuko ndani zaidi, maana yake ndo alikuwa kwenye eneo la offside, maana yake ndo alikuwa offside. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni clear goal.
Lakini kwenye offside ya Dube, kwangu mimi ilikuwa Dube alikuwa onside, na ile yenyewe ilikuwa inawezekana ikawa goal kwa sababu ilikuwa 1v1. Wakati Dube amepita ule mpira ilikuwa ni 1v1 na goalkeeper wa Simba.
Golikipa wa Young Africans alistahili kuwa man of the match na malalamiko makubwa alikuwa anamaliza sana, anapoteza muda uwanjani. Alistahili kuwa man of the match katika mchezo wa jana?
Kwangu mimi of course amefanya save nyingi sana, lakini kwangu mimi ukiniambia man of the match jana alikuwa nani, nitakwambia ni Rushine De Reuck. Kwa nini? Kwa sababu katika vitu ambavyo beki alivifanya wa Simba alifanya bora sana. Yaani kuna wakati ambapo alikuwa unaona kabisa Yanga anaenda kupata goli, lakini uwezo wake mkubwa ambao alikuwa anautumia hasa kuwepo kwa muunganiko kati yake na beki mwenzake Tule ilikuwa bora sana. Kwangu mimi alistahili kwa sababu ukiangalia hata alama moja ameipata Simba, mchango wake ni mkubwa sana, hasa kwenye kujua ni eneo gani anaenda kutoa mpira na ni mahali gani anaenda kufanya tackling. Moja kati ya beki bora ambao jana nimeona akicheza, kwangu mimi alistahili kuwa man of the match. Kwa mchezaji Djigui Diarra of course alifanya save nyingi sana ambazo kimtazamo unaona kabisa kama asingefanya zile save Yanga alikuwa anaweza kufunga magoli. Save ya Anicet Oura, save ya Ino ambayo alifanya 1v1, save nyingi amezifanya. Lakini tunazungumzia unapokuwa na goalkeeper mwenye ambaye amekuwa sana, mara nyingi sana timu yake inapokuwa inashambuliwa, goalkeeper yeye ndo anatakiwa kushusha ile temper ya timu pinzani. Kwa namna gani anaweza? Kwa sababu anajua kabisa ana dakika nyingi za kukaa uwanjani ambapo akiumia anatibiwa pale pale uwanjani. Kwa ule muda ambao atakuwa amekaa chini, anatoa nafasi kwa wachezaji wenzake kwenda kwa kocha kuelekezwa kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna lile pale, na inasaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu mara nyingi sana magolikipa huwa anafanya hivi, na baada ya hapo unaona timu inaanza kubadilika, maanake inakuwa rahisi kwa kocha kuwaita wachezaji wote na kuanza kuwaelekeza kwamba sasa Simba anacheza kwa staili ya namna hii, sisi tucheze kwa staili ya namna hii. Kwa kadri ambavyo unaona pressure inazidi kuja, goalkeeper ndo anatakiwa kupunguza hiyo pressure kwa namna gani? Kwa sababu yeye anatibiwa ndani, kwa ana uwezo wa kulala humo ndani ili kuhakikisha wachezaji wenzake wanaenda kupata maelekezo mengine ambayo anaweza kuisaidia timu kurudi kwenye kiwango chake.